Sasa hivi mali umefika hapo, unafaa sasa kuwa one of us.
Huyo kijana nikiongea na yeye ako zile za, hata jana akinipigia hiyo story ananiambia, "Ah, juu hiyo kitu mimi ilinikatia." Namwambia hakuna vile huo foster family anaweza kuwa anapenda huu mtoto kuliko baba yake.
Anaweza kuwa
Ako zile, "Ah, afadhali singekwambia."
Hebu muulize ni watu wangapi wanaishi huko ndani.
Aliniambia ni wawili ama ni watatu.
Okay, na wote wako juu ya
Lakini huo mtu hii hataki kufunguka sana kwa sababu hataki kuonekana yeye ni snitch.
anajua
Exactly zile story umenipigia ni kwa zile za hii.
anajua utamwambia chorea hiyo base, na kitu mi nakwambia ni achoree hiyo base.
Achore huo kijana nilikuwa nimemsifu vile ako na adabu.
Si lazima na alikuambia aje mtoi wako venye ulimwambia kuwa kama ule?
Aliniambiaga, "He, we ujui." Alikuwa shajua, alikuwa na hii, alafu ananiambia ati, "Ah, nimejua hiyo story siku sijui nini nini." Kumbe alikuwa na hii story kitambo sana.
Ushapata jibu.
So
Ushapata jibu.
I don't know kama, sijui, probably wako na profile, probably wame shaongeleshwa na waalimu hizi story, anajua kwa sababu vile huo mtu yeye amekuwa akini provoke.
Nakwambia kuna story.
Lucky for me tumevurugana, lakini mimi nimevurugana na yeye, ninachukua hizo vitu zake.
Ama maybe anataka kukuprovoke hata yeye akuwe na huko akae na mwarifu wake sasa ndo akuwe wakikaa pamoja kila siku.
Akuwe na hiyo freedom ya kulala saa ile anataka nini nini.
Ya kujitawala huko.
But tukimaliza hii story ya foster care, wacha nimalize nikiambia kama kuna mtu wowote anaelewa Kiswahili na I don't know kama tunaweza banje Kizungu, ka ukijua hizi foster family hawakupendi kama vile wazazi wako wanakupenda.
Of course.
Wale wako pale kazi, they are making some money, so they don't care about your future.
Mboka.
Wako pale juu ya pesa ile wanapewa, so they don't care about their future kama vile wazazi wako wanakujali kuhusu future yako. So it's better you cooperate with your parents. They are the only people that care.